Karibu kwenye Ayo TV pamoja na millardayo.com. Tunaye George Silange ambaye ametrend kwenye mitandao baada ya kurekodi ile video yake ikimwonyesha akizungumza kama Mwinyi Zahera ambaye ni kocha wa timu ya Yanga. Sasa tunaye hapa leo kwenye hii exclusive aweze kutueleza baadhi ya mambo mengi ambayo huenda hatuyafahamu au tunahitaji kuyafahamu kiundani zaidi. Naitwa Godfrey Thomas na hii ni Ayo TV. Mambo vipi?
E bana, mambo fresh kabisa.
Shwari.
Ah, shwari kabisa. E bana, mimi naitwa George Silange, ni mtangazaji na ni mtangazaji zaidi kwenye vipindi vya michezo. Ndio nimebobea zaidi huko. Yes, haswa kwa watu wa michezo. Kwa hiyo mara nyingi nimekuwa, kwa sababu mimi nafanya michezo na naipenda michezo na naifahamu pia. Kwa hiyo nimekuwa kuna baadhi ya watu ambao huwa nawafuatilia, nafurahishwa tu na vitu wanavyovifanya. Kwa hiyo muda mwingine najikuta kwa kutokana na kipaji ambacho Mungu amenijalia na uwezo wa kumsikiliza mtu kwa muda mfupi na kuweza kuigiza sauti yake. Kwa hiyo nikafanya hivyo kwa Mwinyi Zahera na naona watu wamepokea kwa mapokeo makubwa sana. Kwa hiyo huwa nafanya hivyo.
Unafanya kwa nani? Kwa Mwinyi Zahera peke yake au kuna watu wengine pia?
Kipindi cha nyuma pia niliwahi kufanya, kuna msemaji wa Mtibwa pia Tobias Kifaru, yupo pia mchambuzi maarufu sana hapa nchini Mwalimu Alex Kashasha, vile vile nimewahi kufanya hivyo na sasa kwa Mwinyi Zahera.
Hebu tupe ya Kashasha kidogo, alafu tutaendelea mbele zaidi.
Unajua ile ni bendi short space ambayo imepigwa semi ver na ni bonge moja la bao kwako Jesse.
Ehe.
Yes, kwa hiyo hiyo ni kidogo nimekupa ni kwa upande wa Kashasha, lakini pia mara nyingine imekuwa kwa Kifaru ambaye ni mtu amedumu kwenye tasnia kwa muda mrefu sana ya michezo akiwa kama msemaji wa klabu ya Mtibwa. Mara nyingine hata na nimependa nimekuwa nikimfuatilia sana na kumpenda kutokana na huwa ananipa ushirikiano hata pale timu yake inapopata matokeo mabovu.
Naambia tumepoteza bwana, lakini bado tunajipanga vizuri. Mtibwa tuko vizuri. Mtibwa ni chuo bwana, eh? Tena chuo kweli kweli, lakini ni kaupepo kametupitia. Tutakaa vizuri na tutawanyosha kweli kweli bwana. Naam.
Haya bana, sawa. Turudi kwenye hii ya juzi ambayo imetrend ya Mwinyi Zahera. Ilianzaje pia? Yaani kwamba mawazo la kutaka kufanya hivyo ilikuwaje?
Wazo la kutaka kufanya hivyo ni mimi nina mtoto wangu. Sasa mtoto wangu na yeye vile vile anapenda michezo. Anapenda michezo na moja kati ya majina ambayo mara nyingi hupenda kutamka ni jina la Zahera. Hupenda kutamka jina la Zahera. Sasa moja kati ya vitu ambavyo huwa Zahera akiwa anazungumza huwa anaanza nacho, anapenda kuzungumza, akianza kuzungumza anasema bo. Sasa yule mwanangu huwa anapenda sana kutamka hivyo. Kwa hiyo mara nyingi huwa akiwa hayuko kwenye mudi nzuri, ili sasa nimrudishe vizuri, naanza kumsemesha hivyo kwamba bo, vipi leo mbona unaonekana hujachangamka? Kwa hiyo anaanza kufurahi, anacheka na nini. Kwa hiyo sasa nikaona okay, kumbe kuna haja na ngoja nifanye. Kwa hiyo nikawa nafanya kwa sababu ya kufanyaje, ya kumridhisha ili aweze kurudi kwenye mood. Kwa hiyo hapo ile wazo likakua, mwisho wa siku ikajikuta nimerekodi clip ikasambaa kwenye mitandao na ndio unaona kama hivyo ambavyo watu wameweza kuipokea.
Hebu tukumbushe kwenye ile clip ilivyokuwa. Ulizungumza nini?
Kwenye ile clip ni baada ya Yanga kutoka sare ya magoli 3-3 na Polisi Tanzania. Kwa hiyo baada ya pale nikawa nimeigiza ile sauti ya Zahera kwamba bo, unajua nini? Ile inafaa kusema kwamba hiyo ni difference na game ambayo tulicheza kule Zesco. Inafaa kusema kwamba walitia nguvu, wao walitia nguvu wakatuingiza goli moja na sisi tukaingiza moja mpaka half time ikawa 1-1. Kurudi kipindi ya pili wakatia bidii zaidi wakaingiza goli mbili na sisi tukaingiza goli mbili. Molinga nasumulia na Molinga wakati nasinya Molinga kwamba eh bwana, fasi ya nani naondoka man na Makambo. Makambo anapata fasi moja naweka goal. Wewe unapata fasi tatu naweka goal mbili. Kwa hiyo nasumulia nao na wachezaji nasumulia nao na objective yetu ni kuwina match. Kuwina match na inafaa kutia bidii. Kutia bidii ni kusema kwamba ile mental psychology ya wachezaji itakaa sawa, sio kufanya kitu ovyo. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo.
Kupitia ile video sasa respond yake kwa watu imekuwaje?
Imekuwa kubwa sana. Imekuwa kubwa sana kwenye magroup mbalimbali ya WhatsApp, kwenye page mbalimbali za watu maarufu Instagram, na watu wengine wengi wamekuwa wakinipigia simu na ni DM na nini, kunipongeza kwamba bwana umefanya yani kama yeye. Kwa hiyo imekuwa na respond kubwa sana, watu wengi wameonyesha kuipokea kwa kufurahia. Wajua pia kuna muda ambao Watu wanahitaji vitu vya kuwaburudisha, kurefresh mind. Kwa hiyo wanapopata vitu kama hivyo inakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinawaburudisha, na mwisho wa siku na mimi nimejiona kwamba kumbe kinaweza nikafanya kitu kingine kikubwa zaidi.
Okay, ni watu gani maarufu labda ambao wamepost hiyo video yako?
Wapo wengi, yupo Haji Manara ambaye ni msemaji wa mabingwa wa nchi klabu ya Simba. Vile vile yupo mchambuzi maarufu sana hapa nchini Shaffih Dauda, lakini pia yupo mchambuzi mwingine Oscar Oscar, yupo mwana mama ambaye anafanya michezo anaitwa Tunu Hassan. Wapo wengi sana. Hao ni kwa ufupi tu kwa wale ambao ni watu wanawafahamu zaidi. Kwa wapo watu wengi sana ambao wameipokea kwa mapokeo makubwa sana. Of course ipo kwa sababu nimekwisha ona mapokeo ya watu namna walivyoipokea. Sasa kuna kitu ambacho nakiandaa, siwezi kukisema rasmi kwa sababu bado hakijakamilika, ila nipo kwenye mchakato. Nipo kwenye mchakato wa kukiandalia kitu kizuri zaidi. Hivyo watu wategemee kwamba nitafanya kitu kingine kizuri zaidi kwa sababu nimekwisha ona kwamba kumbe watu wana uhitaji. Naam.
Okay, nafikiri amezungumza kiundani zaidi baadhi ya vitu ambavyo pengine huenda ulikuwa vifahamu, lakini nakupa nafasi ya kusikiliza hiyo video ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya yeye kuizungumza na kuigiza sauti ya Mwinyi Zahera.
Oh, najua nini? Hii mechi ilikuwa difference na mechi ambayo tulicheza kule Zambia na Zesco. Inafaa kusema kwamba hii mechi walitia nguvu, na mimi nasumulia na wachezaji kabla ya mechi, nasumulia nao kwamba mechi itakuwa ngumu, wao wanatia nguvu. Tumecheza nao wapi nani Moshi pale. Tia nguvu, wametuingiza goal na hivyo ilikuwa tumeingiza goal, wakaingiza goal tatu, tumesawazisha, ameingia goal mbili, wao waka defense na mechi umemalizika kwa sare. Na nafaa kusema kwamba wachezaji wangu walifanya kitu ovyo kwenye ku defense. Wao wana shinda ku defense, lakini muona Molinga anaingiza goal mbili. Na mimi nasumulia na Molinga wakati nasinya Molinga ongeza goal ile fasi ya nani huyo? Bo Makambo. Makambo napata fasi moja naweka goal. Fasi moja naweka goal, tunawina match. Na hiyo ndio wina match.